A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tuendelea katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi. Naam, tunaendelea katika darsa ya 29 katika ushuhudiaji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kushuhudia Halfa al-Fudhul. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshuhudia Halfa al-Fudhul yeye pamoja na maami zake. Na hii Halfa al-Fudhul Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshuhudia kabla ya utume wake. Kwa hiyo al-Fudhul, nini maana al-Fudhul? Al-Fudhul maana yake ni ile mali, yani ile mali iliyochukuliwa ya kudhulumiwa. Aliyedhulumu na aliyedhulumiwa, kuna mali ambayo inachukuliwa pale katikati ambayo ndio ile mali iliyodhulumu yenyewe, ndio inaitwa halfu, ndio inaitwa al-fudhul. Kwa hiyo halful fudhul maana yake ni kiapo cha ile mali, yani watu kukubaliana kuirejesha ile mali. Kwa tunaanza kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume mkarimu, ni mtoto yatima ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipofikia miaka 20 kikatokea tukio au likatokea tukio ambalo lilikuwa tukio lenye kustaajabisha. Tukio hilo ambalo laiti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angelikuwa tayari ashapewa utume, na tukio hilo likatokea, mtume akaambiwa afanye half, afanye kiapo, afanye makubaliano, afanye mkataba, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema angefanya. Kwa hiyo tukio hilo limetokea katika mji wa Makka, na sababu ya tukio hilo ilikuwa ni kukusanyika makabila ya Kiquraish ala aqdi halfin, katika kufunga mkataba. Wa sababu aqdi alhalf, na sababu ya kufunga huo mkataba kwamba kuna mtu anatokea katika mji wa Zubaid. Huyu mtu alikwenda na bidhaa yake katika mji wa Makka. Alipofika Makka akatokea jamaa mmoja akasema, bana, mimi nataka kuinunua hiyo bidhaa. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Al-As bin Wail. Huyu Al-As bin Wail akamwambia yule mtu anayetoka katika kabila la Zubaidi, ambaye tunasema katika kumnasibisha, tukimpa nasabu tunasema Az-Zubaidi, akamwambia ya Zubaidi, we mtu wa kutoka huko Zubaidi, niuzie hii mali. Yule mtu akampa ile mali, lakini Al-As bin Wail akakataa kumpa thamani. Kaichukua mali, alifanya kama anataka kuinunua, lakini hakumpa pesa yake au hakumpa thamani ya ile pesa, thamani ya kile kitu ambacho anakitaka. Fa aba Al-As an yutia haqqahu. Huyu Al-As amekataa an yutiahu haqqahu. Amekataa kumpa nini? Haki yake. Amekataa kumpa mtu wa kutoka Zubaidi haki yake. Na ilikuwa As bin Wail ana cheo katika watu wa Makka, naye ni katika watu wenye vyeo Al-As bin Wail. Sasa yule mtu ambaye anatoka katika mji wa Zubaidi, yeye hakuwa na nguvu, hakuweza kumpokonya kwa mabavu Al-As bin Wail. Kwa hiyo Al-As bin Wail hakupokonywa ile mali. Kwa hiyo yule mtu ikabidi afanye nini? Ikabidi afate watu sasa katika Abd Dar, na katika watu wa Makhzum, na katika watu wa Jumah, na katika watu wa Sahm, na katika watu wa Uday bin Ka'b. Akawafuata watu wa makabila haya na viongozi wa makabila haya ambao ndio haya majina yao, akawafuata akawaambia jamani, mimi nimedhulumiwa, kwa hiyo naomba mali yangu muifanye mpango irejeshwe. Na wale watu wote wale wakamjibu kwa kumpa nini, yani kwamba wewe ni mtu wa ovyo ovyo tu, unataka tumpokonye mtu mwenye cheo, unataka wakamkazia, wakampa maneno makali, wakampa kumkaripia, tunasema na haruhu, wakamkaripia. Kwa hiyo huyu mtu wa kutoka Zubaid akawa hana la kufanya, kashawafuata mpaka baadhi ya viongozi wa makabila ya Kikuraish, lakini hajasaidiwa kitu chochote. Ashawafuata mpaka viongozi wa watu, yani viongozi wa huyu wa familia yake hiyo, viongozi wale ambao watu wenye cheo cheo, lakini hajasaidiwa kitu. Kwa hiyo wale wote wakakataa kumnusuru, wote wakakataa kumsaidia, na wakamkazia, wakamwambia bana, sisi hatuwezi kukusaidia na hilo jambo sisi hapa hatutaki uliongelee. Kwa hiyo huyu mtu kutoka katika Zubaid akasimama, kisha akapanda katika jabali lile, akapanda juu ya jabali Jabal lenyewe linaitwa Abi Qubais, yani Jabal Abi Qubais, ai Jabal Abi Qubais manake jabali la Abu Qubais. Kisha alipopanda kule ilikuwa ni muda ambao unachomoza jua, na jua lake kapanda ni na jua linachomoza nini, hajaona tabu, akapanda juu. Na Makureshi walikuwa wamo katika majumba yao, au wengine wanasema walikuwemo katika andiatihim, walikuwemo katika maklabu yao au katika majlisi zao au katika maskani zao. Fasaha bi a'la sauti, huyu mtu katika Zubaidi alipopanda juu kule, alipotaka kusaidiwa akapiga kelele sasa, akaanza kusema ya ahla fihrin la madhulumun bidha'atuhu bibatni makkata naidari wan nafari wa muhrimun ashathun lam yaqdi umratahu ya lirijali wa baina alhijri walhajari innal harama liman tammat karamatuhu wala harama lithawbi alfajiri alghudari. Anasema huyu mtu alikuwa anasema kwamba la madhulumun bidha'atuhu, hakika kuna mmoja wenu amedhulumiwa bidhaa yake, bibatni Makka, ndani ya Makka ambapo yuko mbali na nyumba, watu wako mbali na majumba yao, sasa hivi yamedhulumiwa. Na yeye ni mtu mwenye heshima, japokuwa ni mchafu mchafu, manywele yake yako ovyo ovyo, lakini ni mtu mwenye kuheshimu watu. Ya lirijali wa baina alhijri walhajar, vipi anaweza kuibiwa baina ya hijri na hajar, hapa na jiwe, hapa na hapa. Innal harama liman tammat karamatu, hakika heshima kwa yule ambaye imetumia utukufu wake, lakini hakuna heshima, anasema lithaubil fajri alghudari, katika kumvisha heshima haiwezekani kumvisha heshima yule ambaye alfajiri muovu, alghudari mwenye kufanya khiana. Manake anawaambia watu jamani, mimi nimedhulumiwa, lakini sasa vipi nitafanya nini? Na mtu mwenyewe ndio hivyo, hali yangu taabani, siwezi kujisaidia na siwezi kumheshimu mtu ambaye muovu, Alafu alghudari mwenye kufanya khiana, kwa sababu nimemwamini, kaniambia nataka kununua, nikampa mali yangu, lakini sasa anaichukua mali yangu ile, hanipi thamani ya mali yangu. Kwa hiyo hapa tunakuta kwamba hii kisa ni kisa cha kuonyesha kwamba dhulma ilifanyika enzi za ujahilia. Kwa hiyo leo tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho insha Allah, Allah akitujalia wepesi, tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
مصطفى مصطفى منبع للصفا.